Jibu hili la Jonas Mkude kwa afisa habari wa klabu ya Simba, hapa namzungumzia Ahmed Ally, limeweza kuwa gumzo kweli kweli na limetrendi katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally ameweza kumuuliza Jonas Mkude swali hili, kijana upo TZ kweli? Huonekani siku hizi? Ni swali ambalo Ahmed Ally ameweza kumuuliza Mkude kama kweli yupo nchini Tanzania kwa sababu hamuoni, na Jonas Mkude akaweza kumjibu afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally kwa kusema ya kwamba punguza shobo bro, sio kila mtu anapenda kubweka kwako. Mwisho wa kunukuu maneno ya Jonas Gerald Mkude ya kwamba Ahmed Ally anamshobokea Jonas Gerald Mkude. Ndio maana Mkude akasema ya kwamba aweze kupunguza shobo, asimshobokee. Hicho ndio kitu ambacho kimeweza kutrendi kweli kweli katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini kumbuke tu ya kwamba Ahmed Ally hajaweza kuzungumza baya lolote kwa Jonas Mkude. Ameuliza na kuweka kai emoji ka kucheka, na Mkude naye akasema kwamba apunguze shobo asimshobokee. Mtazamaji wa Best TV, kwa jinsi ambavyo umeweza kutazama hapo, unahisi nani mwenye makosa, Ahmed Ally ama Mkude? Niandikie hapo katika sehemu ya comment, kwa sababu tunafahamu ya kwamba wawili hawa walikuwa ni wafanyakazi wa klabu ya Simba na kwa sasa mmoja yupo Jangwani, kwa maana kwamba yupo katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans, huyo ni Jonas Gerald Mkude, lakini Ahmed Ally bado anafanya kazi kwa upande wa Simba. Kwa hivyo kama ambavyo nafahamu ya kwamba Simba na Yanga ni paka na panya, ndivyo hivyo mambo yameweza kugeuka. Wawili waliokuwa marafiki na baadaye sasa wamekuwa ni kama maadui, kwa sababu Mkude ameweza kufunguka ya moyoni, hataki shobo kwa Ahmed Ally, asimshobokee kabisa, na ni kitu ambacho watu wengi wameweza kushangazwa katika mitandao ya kijamii. Imekweje Mkude ameweza kumjibu hivyo Ahmed Ally wakati walikuwa pamoja katika klabu ya Simba? Na wewe unaweza ukaniandikia maoni yako hapo katika sehemu ya comments kuhusiana na sakata la Mkude na Ahmed Ally. Je, Mkude amefanya sawa ama hayuko sawa? Na Ahmed alikosea ama hajakosea? Andika hapo katika sehemu ya comment.